This is BMTV online channel.
Ndugu zangu waandishi wa habari na viongozi wenzangu, habari za asubuhi. Salama. Labda wengine hatujaonana kwa mwaka huu, japo mwezi wa pili niwatakie heri ya mwaka mpya. Wengine Dodoma tulionana zaidi huko waliokuwa Dodoma. Ndugu zangu wanahabari, nimeomba kuzungumza nanyi asubuhi ya leo na kupitia kwenu kufikisha ujumbe wetu kwa Watanzania, hasa kwenye hali yetu ya majanga yanayotukumba maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Tunajua kwamba masuala ya tabia nchi au swala la tabia nchi limesababisha nchi yetu kuwa na hali ya ukame, wakati mwingine jua kali sana, lakini kwa kipindi hiki tumeshuhudia mafuriko ya kila eneo la nchi yetu yanayosababishwa na mvua. Mvua hizi ambazo nyingine zimeleta matatizo makubwa, nyingine zimeondoa uhai wa Watanzania wenzetu maeneo mbalimbali, na hasa mikoa ya kusini, mkoa wa Lindi, mkoa wa Iringa, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Kilimanjaro na maeneo mbalimbali ambayo kusema ukweli hali ya mazingira au tuseme ilipofika hatua mpaka yakatoa maisha ya binadamu, ni tulivyokuwa bungeni walisema ni zaidi ya washafikia zaidi ya watu 20 na mikoa ya kusini peke yake. Ikatokea mikoa ya Morogoro karibu watu 4 na zaidi walizotoa takwimu, mikoa ya Iringa. Kwa hivyo vifo hivi sisi NCCR Mageuzi, kwa kuzingatia ubinadamu na uhalisia wa uasisi wa taifa letu Mwalimu Nyerere na kanuni yake ambayo ilikuwa ni kanuni ya taifa ya binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja, binadamu wote ni ndugu zangu. Sasa mwenzako anapopata na tatizo unalihisi wewe kwamba ni la kwako. Na sayansi inatuonyesha hisia za mwanadamu au kunuia kwa binadamu na nguvu asilia inayotoka kwenye moyo wake. Inabidi sisi tukiwa taifa tushikamane pamoja. Na kutokana na vifo hivi vilivyotokea, tunatoa pole kwa sababu wako wanachama wa NCCR Mageuzi, hata wasingekuweko NCCR Mageuzi, ni Watanzania hawa, ni binadamu hawa, ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Tunatoa pole sana kwa familia, kwa ndugu waliopotolewa na ndugu yao, vifo vilivyowakumba ndugu zao. Msiba usikie kwa jirani yako, usikufike. Nitoe pole sana kwa Watanzania. Na pia kuna wengine hawana makazi, wako kwenye makambi na hawana uhakika na maisha yao, hawana uhakika na chakula cha kutosha, hawana uhakika kesho itakuwaje. Tunawatia matumaini na tutoe rai tu kwa Watanzania wote, tutoe rai kwa serikali, tuwe na moyo wa kujuliana hali ilivyo utamaduni wetu. Utu ndio nguzo kubwa kwetu, utu ndio ngao yetu, ndio inayotukinga. Na tukiwa na tukizingatia utu kwamba hawa ni binadamu, basi tutawajulia hali na wakutia matumaini, kwa kuwa hawakutaka yatokee hayo yaliyowapata. Leo kwa jirani yako, kesho litatokea kwako wewe mwenyewe. Na kwa kuwa wimbo wetu wa taifa una hekima, umoja na amani, umoja wetu wa kitaifa, umoja wa kitaifa. Sababu mafuriko yakitokea au vifo vikitokea, havichagui huyu ni wa NCCR au huyu ni wa chama gani, la hasha, haichagui, inakumba sisi sote. Kwa hivyo, kwa kuwa hili limetokea, tunatoa pole sana sana. Lakini rai yetu iliyo kubwa, changamoto hii inaweza ikawa, je, ni tatizo au ni kikwazo kwenye uelewa wetu au ni changamoto katika mazingira yetu ya Kitanzania? Je, hali halisi ya kuwa tayari kujikinga, kuzuia na kupambana na hali ikitokea namna hii, Wataalamu wa majanga wanasema hali ya majanga ya namna hii, na tunavyojua duniani leo zaidi ya 96% ya majanga ya namna hii yanasababishwa na sisi binadamu. Zaidi ya 96% yanasababishwa na sisi binadamu. Zile asilimia nyingine 4 ni nguvu asilia ambazo hatuwezi tukapambana nazo. Sasa tunajiuliza kwenye aina hii ya majanga kwamba je, tulikuwa tunajua majanga litatokea, tulijiandaa vipi? Na unajua litatokea lini? Au ni ile janga ambalo ulikuwa unajua litatokea lakini hujui litatokea lini? Au ni janga ambalo hatukujua kabisa litatokea au litatokeaje? Hayo ni kwa kiasi kikubwa sehemu nyingine unakuta labda ni kiburi cha binadamu au binadamu kwenda kinyume na umbile na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Huko ni mjadala mwingine. Lakini je, tujiulize tumejiweka tayari kwa kiasi gani kwenye hali hii ikitokea, huo tayari wa kupambana, wa kujikinga na majanga, yani wanasema disaster preparedness, utayari huu tunajua tunayo sheria ya mwaka 2015 ambayo tulijitahidi kwa uwezo wetu kushauri, kushawishi, tukatunga, na mimi ni mojawapo wa kutunga sheria hiyo ya namna bora ya kupambana na majanga, yani disaster preparedness au disaster management. Una namna gani unazifanya utafiti, unaona haya mambo yanakuwaje. Na ile sheria inasema lazima kuwa na mamlaka kamili ambayo inasimamia masuala haya ya majanga, disaster management ya mwaka 2015. Lakini bahati mbaya sana hiyo sheria mpaka sasa, hiyo taasisi au hiyo mamlaka mpaka sasa hivi haijaundwa rasmi. Lakini hili ni swala la kipaumbele sana kwa sababu ni linamgusa kila mmoja, ni swala la maisha ya binadamu. Kwa hiyo nitoe rai yetu kwa serikali kwamba kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2015 iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano, sheria hiyo itekelezwe ili tuweze tukawa na kitengo au mamlaka rasmi kwa mujibu wa sheria ya kuweza kusimamia haya masuala ya majanga. Ni rai yetu kwa dhati kabisa. Sababu tunapozungumza kwa mfano sisi NCCR Mageuzi tunazungumza utu. Tunapozungumza utu ni ubinadamu, ndio inakuwa ngao yetu. Tunapozungumza umoja ambayo ni nguzo kwa Watanzania wote. Tunapoitana ndugu, ukienda duniani kote huyu anasema huyu ndugu, huyu ndugu, sema ndugu ni Mtanzania. Ni umoja wetu, ni sifa yetu, ni heshima yetu. Lazima kushikamana kwa pamoja. Kwa hivyo tutoe rai wakati huu inavyotokea mambo kama haya, tuwe pamoja. Na kauli mbiu yetu tunasema pamoja tutashinda. Yaani kwa kweli pamoja, tukiwa pamoja kwenye mambo haya, tunaamini tutashinda, kwa sababu swala hili Watanzania tukitiana moyo, tukitafakari kwa pamoja, tukitumia taasisi zetu mbalimbali, hili swala halifungamani na chama chochote cha siasa, liko juu ya itikadi za vyama vya siasa, liko juu ya mambo ya imani za dini. Kwa hivyo tuwe kwenye mshikamano wa pamoja wa kuhakikisha wenzetu waliopatwa na maafa haya au na vifo hivi vilivyotokea, tunawatia moyo na tunawasaidia. Na wataalamu wa masuala ya majanga wanasema linapotokea jambo kama hili hatubaguani. Hatubaguani kabisa, wala hatulalamiki, wala haturushiani vidole. Tunakufanya wote, wanasema mnakuwa timu moja, mnakuja pamoja, mnatatua lile tatizo. Mkishatatua lile tatizo ndio mtaanza kujiuliza maswali, kulikoni, kulikoni lilitokea hili, kwa nini lilifanyika hivi, kwa nini lilipanda hivi, baada ya kufanya shughuli zote kwa pamoja. Tunatumia namna gani mamlaka zilizopo katika kuhamasisha na kuandaa watu vifo visitokee tena, au tutasubiri mpaka vitokee tuanze kusema hii ni kazi ya Mungu haina makosa? Hapana. Pale tunapoweza kujikinga, tukinge hali isitokee. Kama Waingereza wanasema tusisubiri kuwa reactive, yani tuwe ni watu wa matukio badala ya kuwa ni watu wenye mawazo mapana, ni watu wenye kuweza kuwa proactive. Yani unaona jambo hili litatokea, kwa hivyo unajikinga nalo. Sababu kwa mfano tumetangaziwa na mamlaka, imekuwa takribani 6 mvua ndio zinaanza sasa. Kwa hivyo lolote litakalotokea is a non risk. Yani ni janga, ni unajua litatokea na kweli litatokea.
Sasa kwa nini tusiwahi kuokoa haya maisha? Lazima tuwe ni watu wa kufikiri kwa utulivu wa fikra na utulivu mpana. Najua kwa sasa hivi kitengo cha maafa kiko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Swala la maafa ni swala la kitaaluma, ni swala la kitaalamu. Kwa mfano, mnajadiliana kwa pamoja, nasema brainstorming, unasikiza mawazo ya watu mbalimbali, mawazo shirikishi. Kuna mawazo jumuishi, lakini kuna mawazo shirikishi, unawashirikisha watu kwa pamoja. Ukishapata zile hisia na utaratibu, wengine watakuwa, kila mtu atatoa mawazo yake kwenye ngazi mbalimbali, then unayapangua, yanakuwa kwenye makundi makuu mawili: kundi la wingi wa matatizo na kundi la ubora wa matatizo yenyewe, namna ya kuyashughulikia. Yani wanasema classification in terms of quality na quantity. Ukishapata ile, sasa namna gani una respond, namna gani utaweza kujikinga nayo au namna gani utayashughulikia. Na sasa ukishajipanga namna ile, namna gani ya kuhakikisha hayatokei tena. Kwa hiyo ni swala la kitaalamu na ni taaluma kubwa sana duniani leo hii. Nilibahatika kwa kweli nikiri kwamba nimebobea kwenye eneo hili. Hata andishi langu la thesis yangu kule Uholanzi nimeandikia kuhusu disaster management. Kwa hiyo nacho kitabu ambacho nikiandikia kwenye andishi niliandika kwenye masuala haya. Sasa taasisi hii tunayosema ikiundwa inakuwa na wataalamu. Nitatoa mfano. Mwaka tarehe 29, kama sijakosea, tarehe 29 ya mwezi wa 3 mwaka wa 2013, wakati jengo limeanguka siku ya Ijumaa Kuu, limeanguka hapo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Uokoaji wa wale watu waliokufa kule ndani walikuwa ni takriban 30 na kitu, na waliookolewa walikuwa ni 20 na kitu, jumla walikuwa 57. Lakini mama mmoja mzee alituambia kwamba kuna watu walikuwa wanacheza cheza draft hapo na walikuwa wanafanya hivi, lakini mamlaka zilikuwa zinasema leo ilikuwa ni Ijumaa Kuu, kwa hivyo hakuna haja ya kufuatilia hii. Kwa hivyo watu wakaenda wakachukua vifaa, wakati wa kuokoa ndio tukaua wale watu kule ndani. Namna bora ya kuokoa kulikuwa hakuna taaluma ya namna hiyo. Tumeshuhudia 2012 mwezi wa 12 mafuriko yaliyotokea Dar es Salaam. Nampigia mkuu wa mkoa wakati huo Meck Sadiki, namwambia tufanye moja mbili, anasema hebu tusubiri tutakutana kamati ya ulinzi na usalama mchana saa 5 tupange mkakati bora. Watu wanakufa alafu nasubiri kamati ya ulinzi na usalama ili mpange mikakati bora. Kwa hivyo niseme tu kwamba hizi za kusema kamati za ulinzi na usalama hawana taaluma hizo. Kamati za kata hawana taaluma hizo, sijui kamati za mikoa. Kwa hivyo ni swala la kitaaluma, ni swala la kitaalamu. Uhai wa binadamu huwezi ukauweka kwenye gharama ya fedha. Hiyo unatakiwa uwekeze kwa uwezo wako wote ili kuwa na chombo hiki ambacho ni chombo kinachotakiwa kiwe cha kitaalamu. Ni kwa mfano ilivyo TRA na makusanyo ya mapato. TRA kazi yake Tanzania Revenue Authority. Sio kila mtu anasema basi mwanasiasa au mtu yoyote sijui unde ni kamati za TRA. Na taasisi hiyo inatakiwa iundwe kwa misingi ya kuweza kufanya kazi yake kwa misingi ya sheria na utaratibu uliopo, na kuna best practice duniani huko ambazo namna gani wanaweza kusimamia vyombo vya namna hii. Na ndio maana unakuta 96% ya majanga yote yanasababishwa na binadamu. Kwa hivyo kuna zaidi ya haya yanayofanyika sasa hivi. Swala la majanga sio swala la vyandarua tu au swala sio la chakula au swala kubeba watu kuwaweka darasani au kuwaweka madarasani au kwenye majumba fulani kama wamepata na matatizo, ni zaidi ya hapo. Kwa mfano kuna ubishano sasa hivi unaendelea, nani amelima mabondeni, nani alifanya hivi? Je, wale watu walikuwa na taaluma hiyo wanajitambua? Na kama walikuwa wanajitambui, wamepewaje elimu? Kuna mfumo wa elimu iliyo rasmi na mfumo wa elimu isiyo rasmi, yote kwa pamoja unaeleta. Kwa hivyo ni swala la wanataaluma, ni swala la vitendea kazi, ni swala la kujiandaa tayari kwa kutambua thamani ya uhai wa binadamu. Tunapokuwa kuto kujitambua thamani ya uhai wa binadamu ndio yanasababisha hayo mengine. Kwa hivyo ni swala la taaluma, na naomba taaluma ziheshimike, hiyo kazi iweze ikafanyika kwa nia njema kabisa ya uhai wa Tanzania bila ya kulumbana 1 2 3.
This is BMTV online channel.